Kwa mujibu wa unabii wa Biblia ambao tunaufahamu sana, unabii unatumia lugha ya mafumbo mengi sana. Kwa hiyo ili kuweza kutafsiri na kujua ya kwamba hapa anamaanisha nini, lazima ujue maana ya yale mafumbo. Na kwa nini walikuwa wanatumia mafumbo? Zipo sababu nyingi. Mojawapo ya sababu ni kwamba walikuwa wanahofia kwamba wale adui zao wanaweza wakapata zile nyaraka wakati zinasafirishwa, maana walikuwa wako chini ya utawala fulani na wakaziharibu. Kwa hiyo wakawa wanatumia lugha ambayo wanakuja kuelewana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa muda huu mzuri tunapoendelea kuangalia Bwana yuko upande wetu. Hii statement ukiangalia sio swali, ni taarifa. Haleluya. Haiulizi je, Bwana yuko upande wetu? Hapana, ni taarifa. Yaani unakumbushwa kwamba katika yote unayopitia kumbuka Bwana yuko upande wako. Haleluya. Naomba tusimame kidogo. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, ya kuangikwa kwako. Baba yetu Mungu mkuu, sema nasi kama unavyotaka. Kwa jina lako tumeomba, amen. Amina. Katika siku ya leo natamani tuangalie jambo ambalo linamkera sana Mungu. Jambo ambalo linamkera sana Mungu. Alafu jioni tutaangalia kwa neema ya Mungu, kwa ruhusa yake, akikubali tufanye hivyo, tutaangalia sehemu nyingine muhimu, jambo ambalo linamgusa Mungu vizuri. Tutaliangalia jioni Bwana akituruhusu. Lakini lazima ujue ni kitu gani ambacho kinamkera Mungu ili uweze kuchukua hatua. Sasa sikiliza. Kwa mujibu wa unabii wa Biblia ambao tunaufahamu sana, unabii unatumia lugha ya mafumbo mengi sana. Kwa hiyo ili kuweza kutafsiri na kujua ya kwamba hapa anamaanisha nini, lazima ujue maana ya yale mafumbo. Na kwa nini walikuwa wanatumia mafumbo? Zipo sababu nyingi. Mojawapo ya sababu ni kwamba walikuwa wanahofia kwamba wale adui zao wanaweza wakapata zile nyaraka wakati zinasafirishwa, maana walikuwa wako chini ya utawala fulani na wakaziharibu. Kwa hiyo wakawa wanatumia lugha ambayo wanakuja kuelewana wenyewe kwa wenyewe. Na ndio sababu kubwa sana hata katika hisabati, sijasema hesabu, hisabati, usichanganye hesabu na hisabati, vitu viwili tofauti kabisa. Hesabu ni accounts, ni rahisi. Hesabu ni rahisi kweli kweli, maana ni moja jumlisha moja inakuja mbili, alafu tano toa mbili tatu, yani ni rahisi namna hiyo. Lakini hisabati kuna pai mara kipenyo, kuna quadratic equation, kuna mahesabu ya probability, yani inachanganya kabisa kabisa.
Sasa usichanganye vitu, haviko sawa. Sasa unajua Mungu atusaidie sana. Haleluya. Najua watu wa hisabati tayari wameshaanza kupata kapresha kidogo, maana wanakumbuka waliscore nini. Sasa katika unabii iko hivi. Wanapotumia mnyama sijui pembe, wana maana zake. Sasa kanisa ni mwanamke na Mungu ni mwanamume. Ndio maana Paulo anasema nami nalimposea Kristo bikira safi, akimaanisha kwamba kanisa linahesabiwa kama mwanamke. Sasa sikia hii. Katika mahusiano ya ndoa mnaunganika watu wawili walio tofauti, wenye mitazamo tofauti, walioumbwa katika staili tofauti. Nilisema hapa juu kwamba mgogoro namba moja katika ndoa, migogoro yote utaiweka, lakini namba moja ni mawasiliano. Hiyo ndio namba moja. Hii mingine yote ukitazama utagundua kwamba ni matokeo ya mawasiliano mabaya. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanamume ana lugha yake na mwanamke ana lugha yake. Kwa hiyo kuna saa mwanamume anaongea lugha ya kiume akitarajia mwanamke aielewe lugha hiyo, na mwanamke naye anatafsiri alichokisikia kwa lugha ya kike. Unasema bado sijakuelewa. Kwa mfano, ukisikia mke wako anasema siku hizi hunitoi out, au anakuambia naona hunitoi out, naona hunipeleki, mwanaume anaanza kukumbuka siku aliyomtoa out. Akisikia hiyo statement, kwa cha kwanza mwanaume anasema ina maana siku niliyompeleka hiyo haihesabu. Lakini mwanamke anaposema siku hizi hunitoi out, hana maana hujawahi kunitoa out, ana maana natamani unitoe out tena. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Kwa lazima hizi lugha uanze kuzielewa kwamba hivi wanatumia lugha gani. Mfano, kuna wakati mwanamke anaweza akasema nimechoka sana, naona kila kitu hakiko sawa, naona kazi ni nyingi hapa ofisini, wamenichanganya kila kitu, naona kiko vurugu vurugu. Wakati huu haina maana anataka majibu. Mwanamume ameumbwa kutoa majibu. Lakini ukisikia mwanamke anaongea hivi, haina maana kwamba anataka majibu. Ukisikia anasema hivi, lugha yake kuna vitu viwili anahitaji. Namba moja, anahitaji faraja. Namba mbili, anahitaji kusikilizwa. Sikia majibu ya kiume. Ukisema mwanamke akisema nimechoka leo sana, si upumzike. Mgogoro uko wapi? Lugha mbili tofauti. Sasa ni vizuri katika mahusiano, ni vizuri kwa wanandoa kuwa na muda wa kwenu wenyewe wa kukaa chini. Huu muda tunauita sema chochote. Mwenzako akuambie vitu ambavyo vinamkera au vinavyomfurahisha, uanze kuvijua. Ukijua kwamba hiki kinamkera, unaacha kukifanya. Sikiliza, wakati wa uchumba mnaongozwa na feelings, hisia. Kwenye ndoa mnaongozwa na hekima na busara. Naongea na watu au na binadamu? Kumbuka naongelea jambo ambalo linamkera Mungu sana. Wakati wa uchumba mnaongozwa na feelings, ni homoni. Ni homoni, kuna homoni ziko nyingi sana. Nina somo zima la jinsi ubongo unavyo react katika masuala ya mapenzi na mahusiano. Kila kitu ni homoni. Ndio maana unakuta mnaweza mkachati mpaka saa 9 usiku. Mnakesha kabisa. Mpaka mnaambiana sasa tulale sasa. Mpaka Tigo wakaanzisha huduma yao ya kata wewe. Ni homono. Sasa unapoingia kwenye ndoa unaanza kuona reality ya maisha. Homoni zinaanza kushuka, zinakuwa kawaida. Hapo huendeshwi na hemko tena. Hapo unaendeshwa na hekima na busara. Kwa hiyo kuna vitu kwenye ndoa utavifanya, sio kwamba unavipenda, ila ni kwa sababu vinamfaa mwenzako. Sijui kama inaingia akilini hii. Wewe unakunywa petroli? Wenye magari mnakunywa petroli?
Wenye magari nyie mnakunywa petroli? Hapana. Anayekunywa petroli ni nani? Kwa nini unatoa petroli kwenye gari yako unapatia petroli? Ni ili gari lifanye kazi. Tuko sawa? Kuna vitu we mwanaume unatakiwa uvifanye kwa mke wako. Yaani si kwamba unasukumwa na mihemko. Hakuna, wala sio hisia, havihusiani na hisia kabisa. Yaani una hasira moyoni, umechukia, maana we ni mtu una nyongo. Kuna kitu kimefanyika, umekasirika kabisa, lakini bado jioni unamletea zawadi. Sio kwa sababu unahitaji, ila ni kwa sababu ni hitaji lake ili aweze kufunction zaidi. Na mama, kuna kitu kabisa unatakiwa umfanyie huyu bwana. Sio kwamba unatamani sema leo amenikasirisha, simpelekei chakula mezani maana ameniudhi kabisa leo. Yaani una uchungu, lakini bado unampelekea chakula mezani, bado unakaa naye huyu mwanaume anakula uko umekaa. Si kwa sababu unajisikia kufanya hivyo, ile ni kwa sababu ukifanya hivyo unamfanya afunction zaidi katika ubongo wake. Haleluya. Sikiliza, mwanaume mwenye busara, ukijijua ukikasirika una majibu magumu, busara rahisi kabisa, kama huwezi kujitawala, ondoka eneo la tukio. Nenda katembee tembee, mwagilia maji kule kwenye bustani, hasira ziishie kwenye kumwagilia kule, ukirudi huko sawa. Sasa ndoa nyingi kwa jinsi miaka, kadri miaka inavyoenda, kama mko serious kuitengeneza ndoa yenu, kwa sababu kuitengeneza ndoa iwe sawa sawa ni sawa na kujenga nyumba. Yaani usije ukatarajia kukuta nyumba ina tiles, ina umeme, makochi yako safi kabisa. Sikiliza, nyie wote ambao mna makochi ya ngozi, tulianza na vitambaa. Habari ya kwako. Uongo kweli? Ndiko tulikoanzia kwenye vitambaa huko huko. Sasa nisikilize. Ndoa yoyote ukitaka ikae vizuri, lazima ninyi wawili muamue kwa makusudi kuitengeneza. Ukiona vya kaa chini kabisa. Kaeni wawili kabisa. Na mimi pia asema tuanze kudadavua moja moja. Unaanza kuangalia kero. Nisikie, baada ya kuokolewa, umeokolewa na Mungu, mko kwenye ndoa moja. Ndio maana Mungu anamwambia Israeli kwamba umeniasi wewe, umeenda kwa mwanaume mwingine. Unajiuliza anaongea kitu gani? Anaongea mahusiano ya ndoa ya kiroho. Baada ya wewe kuokolewa, unapoingia kwa Mungu sasa kwenye mji wake, inatakiwa wewe uanze kuyajua mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ni kosa kumfundisha mtu amri 10 ambaye bado hajakubali kuolewa na Mungu. Haleluya. Hey. Nakumbuka mimi siku moja niko chuoni mwaka wa pili, nikawa nafanya effort pale Uganda. Nikawa nimekomaa mimbarani. Profesa Ruben ambaye nimemsema alikuwa amekaa amekuja kunisikiliza, kwa sababu mimi nilikuwa kati ya wadogo sana. Kwa hiyo hata kupokelewa kwangu chuoni profesa alinidefend kweli kweli. Asema mimi na singo, asema waache, nitawalea. Msione ni wadogo, Mungu amewaita hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta mara nyingi pakifanyika kitu anapenda kuangalia nafanya nini. Aliposikia nafanya effort akaja akakaa. Nimekomaa mimbarani hapo kabisa. Amri 10 za Mungu. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na dadavua. Piga ya pili na dadavua. Profesa amekaa tu ameniangalia. Baadaye nimeshuka niambia bwana mdogo njoo. Hawa unaowaambia haya maneno wamekuambia wana mpango wa kwenda mbinguni? Nikamwambia mzee, si ndio tunaanza effort? Akaniambia unapoteza muda. Nikamwambia nimekosea wapi? Ndio tumezoea kwenye effort zetu huko tulikotoka Tanzania tunakomana hizo kwanza. Akaniambia njoo bwana mdogo, msome Paulo hapa. Anasema nami nalimposea Kristo bikira safi. Nikamwambia profesa, kwa hiyo maana yake nini? Anasema posa kwanza. Mposee, muuze Yesu kwao kwanza. Hawa watu waseme tumempenda, tunahitaji kuolewa na yeye. Wakishampenda sasa waambie anapenda ugali. Haleluya. Haleluya. Wakishampenda sasa waambie huyu mume ni mjita.
Kule kwao mwanamke akisalimia anatakiwa apige nini? Ndio tafsiri yao ya heshima. Anasema kwa hiyo wanapigaje magoti? Unaanza kumwelekeza baada ya kumpenda mume kwanza. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia mzee, nimekuelewa, nabadilika kuanzia leo. Sasa hapa naongea na watu ambao wameshampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa nawaambia huyu mume ambaye mmemchagua kuna vitu vinamkera. Sasa unakuja kuniuliza, je, nikimkera ananipa talaka? Sikiliza maneno yake mwenyewe kabisa. Paulo anamuelewa kuliko wote. Anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Anasema anampenda mke wake kiasi kwamba hayuko tayari kumpa talaka, ila yuko tayari kumwelimisha ili waendelee kuishi kwenye ndoa. Haleluya. Sijui inaingia akilini hiyo vizuri. Nataka nikuletee picha ya Mungu tofauti unavyofikiria. Kuna vitu vinamkera. Sasa ili kutuelimisha sisi, akatupatia mfano wa wana wa Israeli anavyoanza kuwatoa Misri. Anawatoa kwa mpango wake mwenyewe. Haleluya. Hawakumuomba watolewe, wao ilikuwa tu ni kilio. Biblia inasema walikuwa wanalia, wanasema mizigo imekuwa mikubwa, tunafanyishwa kazi, tunateseka. Mwandishi wa kitabu cha Kutoka anasema kilio chao kikamfikia Mungu. Ni mume anayesikiliza mkewe akilia. Haleluya. Haleluya. Sasa nimesikia. Sasa unasemaje? Sema ninashuka mwenyewe, nataka nimtoe pale sasa, nimpeleke sehemu nyingine. Akamtoa akamwambia, wewe ulinikimbia ukaamua miungu mingine, sasa umekubali kunirudia, nataka nikuelimishe ili ujue kwamba vitu gani navihitaji vinanivutia. Wakatoka wakafika mahala fulani. Kuna matukio mengi yalitokea hapo, mengi ya kutosha. Paulo ndiye anayetusimulia, anasema walipata ubatizo katika bahari ya Shamu ili wawe wa Musa. Musa ndiye mposaji, ndiye best man. Haleluya. Anasema wakapitia ubatizo, walipotoka hapo Musa ndiye anapokea Bwana, anaambia nenda ukawaambie nahitaji na hivi, waambie hivi na maana tumeshakubaliana sasa. Nenda ukawaambie na wivu, wajulishe hiyo habari, wajue na wivu. Wivu wako ukoje? Anasema sitaki niwaone na mwanaume mwingine. Maana yake ni nini? Anasema wakiabudu miungu mingine nasikia wivu, waambie mimi nina wivu, kwa hiyo sitaki nione kitu kingine kama hicho. Je, wakifanya hivyo utafanyaje? Anasema nenda ukawaambie nimejaa rehema na neema. Haleluya. Wape taarifa hiyo. Wakafika mahala kwenye Hesabu sura ya 13 fungu la kwanza, hebu liangalie vizuri. Anaendelea kujinadi na kuambia anachokihitaji. Sura ya 13. Hivi yule msomaji wetu leo yupo? Wow, asante sana. Soma fungu la kwanza mpaka nitakapokuambia basi.
Maandiko matakatifu yanasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani.
Ndio. Tuma watu ili waende wakapeleleze nchi ya Kanaani. Stop. Ni sawa na wewe umwambie mkeo. Hebu niulizeni swali. Hapa Mwanza ni eneo gani lina soko zuri? Namaanisha, nikisema soko namaanisha maduka yenye vifaa, vitu vizuri, nguo, cosmetics nzuri, perfume nzuri. Hapa. Rock City. Kwa ni sawa na wewe mwambie mke wako nenda Rock City. Ndio sentence ile bana. Nataka uangalie muktadha huu kati ya mume na mke, umuone Mungu anachokifanya. Nenda Rock City. Endelea sasa.
Niwapayo wana wa Israeli.
Kuna vitu nataka nikununulie wewe Rock City.
Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja.
Mtatuma mtu mmoja.
Kila mtu na awe mkuu kati yao.
Kila utakayemtuma awe ni kiongozi kwenye familia yao.
Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa.
Ishia tu hapo, maana baada hapo utakuta majina yanatajwa ya kutosha kabisa. Kwa hiyo anasema nendeni, lakini chukua viongozi. Kwa nini? Viongozi wana influence, viongozi wataongea, viongozi watasema, watasikilizwa. Akitaja listi yao hao wote, anasema nendeni mkaiangalie hiyo nchi, lakini anawaambia msiende bila hadidu za rejea. Kuna vitu natamani mkavitazame kwenye hiyo nchi, sio hivi hivi tu. Sikiliza fungu la 17, soma ndugu yangu.
Fungu la 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani.
Ndio.
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande mlimani.
Akawaambia, Endelea.
Fungu la 18. Mkaitazame nchi ni ya namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi.
Ndio. Sawa. Endelea kidogo.
Fungu la 19. Na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome.
Ishi hapo. Sasa naomba mnitazame. Anawaambia vitu vya kufanya. Fikeni hapo mkaangalie hao watu wanaokaa hapo wakoje, hiyo nchi ikoje, hao watu wake wanaishi kwenye maboma, wamejenga vitu gani, wana uwezo gani kijeshi. Wale watu wakaenda wakachunguza, wakachunguza, wakachunguza. Biblia inasema walifanya window shopping kwa muda wa siku 40. Siku 40 wanaangalia. Yaani mke wako yuko Rock City siku 40 anaendelea kuangalia kwamba mazingira yako, ili baadaye sasa muongee bei. Anaendelea tu kuangalia, anaangalia, anaangalia, anaangalia. Wazee, naomba tusikilizane hapa kidogo. Ni vizuri, najua inaweza ikakuumiza kwa sababu ya uchumi, lakini kusanya vihela, vikusanye tu hata mara moja kwa mwaka, siku moja uamue unamchukua mke wako kwenye hoteli ya maana nzuri, unamwambia leo kula, kula unachotaka, nenda kaangalie menyu yao, ichunguze menyu mama, chunguza hii menyu, agiza chochote, lakini ujiandae, maana kuna wamama wanajua kuagiza. Kwa ujipange, uwe na vihela vyako vimekaa tu, amwambie leo agiza chochote. Usiende na hela za mawazo, unaweza ukapata stroke. Maana hayo maeneo ninayokuambia, chipsi kuku 20,000, 25, maji ya kunywa chupa ndogo buku 5, 4. Na uzuri walivyo hawataki kuingia na chupa yako. Maana kuna ndume moja iliingia ikasema awamu nyingine nikija piga chupa zangu za kutosha hapa. Alafu nakuwa na vipande vya chipsi kwenye kamfuko kangu hapa, nimenunua mtaani nazipiga hapa. Kwa hiyo akifika pale anafungua vitu vyake anakula na maji, akamwambia we umevitoa wapi hivi hapa? Nenda nje. Nenda pale ukiwa una hela zilizotulia. Sikiliza nikwambie, unajua Mungu anachokifanya hapa ni nini? Anasema nataka mfike kwenye eneo ambalo mtajiachia, kila kitu kipo nimewaandalia, lakini ili kujua uzuri wa hicho kitu tumeni viongozi. Wakafika jamaa, wakaanza kuangalia, wakatazama, wakaona nchi ilivyo siku 40. Siku 40. Lazima utume watu smart ambao wanaweza kukaa mahali wakajificha wasionekane, wanaangalia tu. Wakaona watu wanavyoingia, watu wanavyotoka, wakaona miji ilivyojengwa, wakaanza kuangalia makabila yao, wakaona hapa kuna Wafilisti, hapa kuna Wakanaani, hapa kuna nchi ilikuwa imependeza. Biblia inasema ilikuwa ni wakati wa kuvuna zabibu, na waliambiwa mlete kidogo tuonje, tuone ladha yake ikoje. Majamaa wakati wa kurudi siku ya 40 wakafika mahali wakachuma kichala cha zabibu. Nikifanya mkono wangu hivi, mtu wa Dodoma anaelewa. Yaani kiko hivi, kile ambacho kikula saizi yake, hicho kichala kimoja cha zabibu saizi yake kilibebwa na watu wangapi? Hujanielewa. Ni zaidi ya mkungu wa ndizi.
Kwa sababu wale jamaa kwanza wa Israeli wa wakati huo walikuwa ni majitu makubwa. Yaani angekuwa hapa kwetu tunamwita tolu. Kabisa. Kwa hiyo amebeba watu wawili, ujue kwamba hiyo zabibu ni mzigo. Kwa mawazo yangu nahisi kichale kimoja cha zabibu hicho kimoja unatoa debe ngapi? Mbili za zabibu. Sasa hiyo zabibu yenyewe ina ukubwa gani? Huenda ni kama kichwa changu moja. Najua kuna mtu ananitazama anasema, pastor, hiki unachosema nacho kimeandikwa kiko hapa. Ngoja nikusomee. Biblia yako hii hii. Nenda angalia fungu la 23. 23.
Maandiko matakatifu yanasema, wakafika bonde la Eshkol, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu.
Ndio. Kishada kimoja, viwili jamani.
Kimoja.
Kimoja, ehe.
Wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini.
Makomamanga size yake hatujaambiwa. Huenda ni kama ile box. Ila tunaambiwa hiki kimoja alipokipata, mwanaume mmoja huenda akajaribu kunyanyua akisema, hii siwezi, akasema basi funga kamba hapo, akafunga. Leta mti, wakaleta wakafunga hapo katikati. Akasema mmoja mbele mwingine nyuma, wakashika namna hii. Wanashuka na zabibu hiyo. Jamaa wanashuka nazo, wanashuka nazo, wanashuka nazo. Wakafika. Waliofika sasa wakaambia, tupatieni taarifa, mambo yakoje? Wakaanza kukumbuka ni viongozi katika nchi yao, ni viongozi kwenye makabila yao. Wakaanza story sasa. Story wanayoisimulia inatisha. Wanasema hivi, tumefika huko, tumekuta hiyo nchi ni nzuri, lakini watu wanaishi katika maboma, wamejenga ukuta mkubwa. Anasema tumekuta huko watu ni shujaa wa vita. Anasema lakini ukiendelea kusoma kwa muda wako, anasema ndani yake tuliwakuta wana wa Anaki, hao waliotokea kwa Manefili. Mmewakuta huko. Sasa nisikie wewe uliyeko hapa. Wana wa Anaki, ukisikia Manefili wasikie kwenye story, waone kwenye movie, wasikukute. Sitaki kwenda sana huko, lakini yalikuwa ni ma giant, ni mabonge, majamaa makubwa. Wengi wao walikuwa na vidole 6. Hasa kama mkuki wa Goliathi tu peke yake ulikuwa pale mbele pale ni kilo kadhaa, kale kamoja. Huyo Goliathi mwenyewe alikuwa kwaje? Na hayo majamaa ukisikia hawana wanaki, hayo majitu kwa ujumla walikuwa smart. Hapa ukisoma Mwanzo sura ya 6 anasema walikuwa ni watu shujaa, lakini walikuwa ni watu wenye akili. Sasa hivi hapa ukisikia story za biology, ukimwambia mtu achukue mbegu ya mjusi achanganye na ya kondoo azalishe kiumbe, wanasayansi wanasema haiwezekani kwa sababu ni vitu vile tofauti. Lakini haya jamaa yaliweza kabla ya gharika, yalikuwa na uwezo huo. Nenda kaangalie story zao. Ukisikia dinosaur, dinosaur ni kati ya species za hawa jamaa. Wanasema pastor, unamaanisha nini? Ni hivi, wakati wa gharika viumbe walioingia walikuwa ni viumbe pekee ambao walikuwa ni uumbaji wa kimungu, lakini uumbaji ambao ulitokana na binadamu uliharibiwa kabisa. Mojawapo ilikuwa ni dinosaur. Sasa fikiria dinosaur mmoja, wanasema mlo wake kwa siku ni tembo. Tungekuwa naye hapa Mwanza. Na nilikubwa, unajua ukiona hata kwenye hizi movie wanazotengeneza wanakaribia karibia na ukweli, maana walichukua yale maskeleton ya dinosaur ambao wameyapata, wakajaribu kuyaunga, wakalisimamisha likasimama liskeleton. Unavyoona ule mti ulivyo pale juu ni kichwa cha dinosaur kinakuwa urefu wake unafika mpaka pale, na huko ni kubwa kabisa. Sasa haya majamaa yaliweza kuunda vitu kama hivi. Nyie mnaoangalia vizuri roho ya unabii, nenda kaangalie vizuri habari ya kabla ya gharika. Kuna kitu kinaitwa amalgamation. Walienda zaidi ya viumbe hao, our Anunnaki, wakaingia katika mfumo wa kuunda binadamu.
Yaani wakachukua mbegu za wanyama wakazichanganya na mbegu za watu wakazalisha viumbe. Na hii ndio inaendelea mpaka sasa hivi duniani. Sasa hivi tunavyoongea duniani kuna majaribio ya kisayansi ambayo ni tishio kabisa, na ni mojawapo ya sababu ya hukumu ya Mungu kuja kwa sababu ya vitu kama hivi. Walikuwa na uwezo mkubwa sana kivita, walikuwa wakubwa, walikuwa na tekniki za kivita kubwa kabisa. Hawa jamaa walipofika wakawaona wale ambao wamebahatika, mnaoangalia angalia, unajua watu wakiwa kanisani hawaangalii movie, ila huwa wanaangalia tu. Ndio maana hapa kusema wanaomjua Dick Cheney wangapi, utaona wapo, ila wengine wananyamazia kimoyo moyo. Jamani, hatujaingia mbinguni, bado tuko hapa duniani. Na mwingine anakudanganya kwambia, mimi huwa naangalia kwenye basi. Kwani usifumbe macho basi? Kuna movie moja inaitwa Jack and the Giant. Walijaribu kuonyeshea kabla ya gharika haya majamaa yalikuwa kuwaje. Ukiangalia jinsi ilivyo, wakati Giant amekuja pale Jack alipo amejificha kwenye maji, Jack urefu wake ni sawa na unyayo wa Giant. Yaani kutoka hapa hadi hapo ndio kajamaa kamelala hapo, kanaliangalia kwa juu namna hii. Ndipo ukiangalia hapo utakuta haya maneno wanayosema jamaa, wanasema wana wanaki tulipoangalia tulijiona kama nini? Panzi. Anasema na wao ndivyo walivyotuona sisi. Yaani uko hapo umetulia unashangaa jamali. Na hiki ninachokuambia sio story. Wanasayansi, archaeologists walikuwa wanaanza kusema Biblia ina vitu ambavyo vingine haviaminiki, huenda sio vya ukweli. Lakini hivi majuzi kuanzia miaka ya 90 kwenye sayansi historia, nikisema majuzi hata 80 ni majuzi, kwa hiyo usije ukashangaa sana. Miaka ya 90 wakaanza kugundua mambo ya kale. Mojawapo ni mafuvu ya giant. Ukiona yule ambaye anachunguza ile aliyegundua, wakati anapangusa lile fuvu alipigwa picha kwa juu, urefu wake yule bwana mzungu. Si unajua wazungu wa Marekani warefu sana. Mimi huwa nikienda kule nikinunua makoti naenda kwenye section ya watoto. Ndio nakuta size yangu hapo. Ukienda ya wakubwa hukuti, unakuta koti mzigo. Suruali hata kama nikivaa nitafungia hapa juu hapa. Si nilishaenda kule mara kadhaa. Siku moja mmoja ananiambia, mchungaji, na jambo nataka tushauriane, tuliongea hapo nje. Tukatoka kama hapo ananisimulia, lakini ndume iko kule juu naiangalia juu, nikamwambia tafadhali sana tukakae. Napata tabu sana kukusikiliza. Liko kule juu. Ile picha ukiona wakati jamaa anapangusa lile fuvu ili wanasayansi waanze kuliangalia ukubwa wake ulivyo, mzungu mrefu kiasi hiki, lakini unamuona miguu yake kana kwamba imekanyaga hapa kwenye taya na kichwa kana kwamba ndio kimefika mwisho. Wanasema tunathibitisha Biblia ilichokisema, kulikuwa na magiants ambao waliishi duniani. Mimi nashawishika, hii ni nukuu mimi, usinukuu mtu mwingine. Mimi mwenyewe nashawishika, hata nilikuwa nawaambia watu nashawishika miaka mingi iliyopita, labda hata miaka 700 iliyopita au 1000 iliyopita, ninahisi waliishi Mwanza. Ha? Nahisi. Utaniuliza kwa sababu gani? Na sababu za kutosha. Nimesoma sana habari za hawa jamaa, nimewachunguza tabia zao, maeneo walioishi, kote walipopendelea kuishi kulikuwa na dhahabu. Alafu pote walipopendelea kuishi waliacha alama zao ambao ni mawe makubwa yaliyo juu ya jiwe lingine, ambayo ukiangalia hivi unaweza kusema nani aliyepandisha namna hii? Mwisho tunahitimisha gharika ndio ilipandisha. Itakuwa ni gharika ilipandisha. South Africa wamekaa na wamekiri wa South Africa hivi majuzi tu katika mojawapo ya uchunguzi wao wanasema wamekuta shimo la dhahabu katika mashimo ya kule kwao. Anasema binadamu wa sasa hatuna vifaa vya kuchimba shimo kama hilo. Mwisho anahitimisha anasema Anunnaki waliishi hapa. Zimbabwe hivyo hivyo.
Haya ndio majamaa ambao Mungu anawaambia Waisraeli, mnatakiwa muende miang'oe muishi nyie. Niambie wewe ungekuwa Mwisraeli. Unaambia sasa nenda ukayang'oe haya, wewe ndio utawale. 10 wote wapelelezi wakasema tuachane na habari ya kwenda, hatutaweza. Wawili peke yao ndio wanakuja wanasema Bwana yuko upande wetu, twende tukaimiliki nchi. Anasema hivi mna akili timamu kweli? Yale majamaa ukijipima nayo wewe ni kama panzi. Huyu jamaa mkorofi sana huyo. Itakuwa ameshawapata mahala fulani labda. Sikia nikwambie. Mkutano wote ukalia. Kwa nini? Anayeongea ni kiongozi. Maana walichaguliwa viongozi wakubwa kabisa. Nisikilize uliyeko hapa, baba katika familia, usiongee udhaifu na ugumu wa uchumi kwa watoto. Unawafanya watoto wafe moyo wa kuendelea na maisha. Baba mwenye akili timamu, mtoto akimwambia nahitaji ada, hamwambii sina, unamwambia subiri, nalifanyia kazi. Wewe mwenyewe ukitoka hapo unasema akaunti kule inasoma zero. Sasa rudi kwa baba mkuu, nenda kamwambie nimekuja, ada inahitajika hapa. Haleluya. Nipe hekima nikaipate wapi? Atakuelekeza, nenda kafanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukikuta kiongozi anaongea udhaifu, ni hatari kubwa kabisa. Kanisani kiongozi unasimama unatoa matangazo, unasema kambi limekaribia, bajeti hii ni kubwa sana, jamani tujikaze tu hivyo hivyo. Kosa kubwa sana. Kazi ya kiongozi ni kuwatia watu moyo, ni kuambia tunasonga mbele, Bwana yuko upande wetu, tuendelee na hili. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Sikia wazee wa makanisa, washiriki wetu, waoneni hivi walivyokaa, wanapambana huko katika maisha, wanafanya biashara, wanalima, wanafanya kazi, wanahangaika, dunia imewapiga. Ninawasihi kwa neema ya Mungu, wanapokuja makanisani tuwatie moyo, tusiwakatishe tamaa. Wanahitaji kupata nguvu ili arudi kwenye biashara yake ya nyanya akiwa na ujasiri. Mwambie Bwana yuko upande wako, pambana. Sio unasema jamani jamani jamani, biashara ngumu. Mzee wa kanisa anatoa matangazo, biashara ngumu, hatujui tutatoboa. Yule mshiriki yule amekaa anasema, huyu ndiye aliyetiwa mafuta. Anasema hivi, je, mimi ambaye hata tone la nazi halijaniangukia? Mungu akatazama akasema, hawa nilichagua viongozi ili niwalete waone nchi ilivyo nzuri, waanze kuleta taarifa nzuri, wawatie moyo watu, ndio wanaogeuka kukatisha tamaa. Mungu akajisikia vibaya. Wakaibuka watu wawili, Yoshua na Caleb. Hawa watu wawili wote nimewachunguza, ni miamba ya ajabu kabisa. Ukiangalia maisha yao ni extraordinary. Hawa watu wawili hawa. Kwanza neno Yoshua, jina Yoshua maana yake ni Yesu. Yaani mtoto wako kama unamuita Joshua ni Yesu. Shida ni kwamba unaogopa kumuita mtoto Yesu. So, atakufa. Ukimuita Yesu anakufa. Lakini ukimuita Yoshua sawa. Kuna tofauti gani kati ya kam na njoo? Yaani Yoshua ni Kiebrania, Yesus ni Kigiriki. Mwingereza aliposhindwa kusema Yesus, yeye akasema Jesus. Mbongo alipoipokea hiyo akasema tu Yesu. Mambo ya Jesus, Yesus, Mswahili akamshinda. Mzungu umesema Jesus, Yesu. Tukaishia Yesu mpaka leo. Kwa hakuna tofauti, Joshua, Yesu ni kitu kile kile. Lakini Caleb nimemshangaa baadaye akiwa, kama sijakosea vizuri, kati ya miaka 70 au 80, 70 au 80, Caleb alienda kuangusha majiant 80. Asante mchungaji.
80, mzee wa miaka 80 anaenda kusema nipe mji huu, nipe mlima huu. Anaambia kuna majiant, anasema nipeleke hapo. Babu wa miaka 80, vijana wako hapo wamekaa tu wametulia namna hii, hawana cha kufanya. Lakini mzee wa miaka 80 utamuelewa kwa nini kule nyuma alikuwa haogopi majiant. Alikuwa na binti yake mmoja, huyu mzee Caleb, mahari ilikuwa kazi. Alikuwa na binti mzuri, kila kijana anayekuja kuposa, mzee Caleb anasema hapana. Binti akija, baba, anasema ambia kwa nini mzee hutaki kuniolewa? Anasema na zoezi moja, naenda kupiga majiant. Mwanaume atakayeenda na mimi kwenye hiyo vita akapigana ndiye anayetakiwa akuoe. Habari ya kwako. Na jambo nachukua tahadhari kulisema ili ulisikie vizuri, usinielewe vibaya. Ninajua kabisa tuna discourage mahari, najua. Na ukisoma vizuri, wazungu walidhani kwamba Waafrika tunauza mabinti, yaani ile mahari kama vile ni malipo. Lakini ukija ukiangalia muktadha wa Mwafrika, kiukweli hatuuzi mabinti. Kama mnanielewa vizuri. Lengo la mahari kwa Mwafrika, tunahitaji kupima huyu kijana huko binti yetu anapoenda, huyu mtu ni mtafutaji. Ndio maana anaambiwa leta kitu kidogo. Haina maana kwamba anauzwa. Huwezi kumuuza binti. Thamani ya huyu binti ni kubwa, haiwezi kuwa ng'ombe 8. Ndio maana ukikuta kijana, baba mkwe anakwambia mimi nimempokea Yesu, sitaki mahari, leta chochote. Na we kwa akili yako robo unapeleka 50,000. Asi amesema chochote. Yaani mzee anatazama anasema mwanangu huko aendako hakuna mtafutaji hapo. Na mnajua Kiafrika huwa mahari haimalizwi. Ndio maana naambia lengo letu sio kuuza mtu, hatuna mpango wa kuuza, huwa haimalizwi. Yaani angalau unaanza tena ukitaka kumaliza kidogo, wakwe zako wanakuambia tunavunja mahusiano, tusije kuomba kitu baadaye. Inabidi utulie kabisa, utulie kabisa kabisa. Nione hapa nilipo uniache hivi hivi. Mimi nimeoa Ujaluoni, ng'ombe wa uhakika, hakuna mchezo kabisa. Na wazee wanakuambia bwana mchungaji karibu, umeamua basi tumekupunguzia. Wewe mtu wa Mungu tumekupunguzia 8. Hapo umepunguziwa 8. Lakini ukiuliza hivi zililipwa zote, hatumalizi. Ndivyo tulivyo. Kalebu anachohitaji anasema nahitaji mtu jasiri. Nawaambia mabinti kila nikiwafundisha nawaambia hivi na wavulana, usiingie kwenye ndoa na mtu ambaye sio mtafutaji, utajuta. Sasa shida yenyewe mnaangalia mwenye ajira. Unaweza ukawa na ajira lakini sio mtafutaji. Yaani bahati ya mtende tu imekuangukia. Lakini kuna mtu unamtazama anasema yes, huyu anauza nyanya lakini anachapa kazi kuliko mwenye masters. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Mtu unaweza kumuona jinsi anavyoanza tu, mwangalie mwanzo wake jinsi ulivyo. Dada zangu, acha habari ya kuangalia kwamba mtu amevaa tai na suti na nini, isikutishe hiyo. Siku hizi pia zinaazimwa. Mtu anapiga kabisa, watu wanagongeana tai siku hizi. Bwana nipe tai yako. Wewe unaenda wapi? Nyegezi kwenye makambi. Kuna nini sasa? Kuna wadada wako hapo sasa. Sasa niazime na koti kabisa. Anapewa na koti sasa, niazime na kaperfume kale kaperfume kako. Anapiga, akija hapa unashangaa kijana yuko safi kabisa. Unasema ndio mwenyewe huyu, kumbe hamna chochote. Nisikie. Ukigundua mtu sio mchapakazi, sio mkakamavu kwenye maisha, usiogope kumwambia no katika uchumba. Usipoangalia utajuta kabisa katika maisha yako.
Caleb alisema, mwanangu, sitaki uolewe na mtu legelege. Maana Caleb mwenyewe ni imara. Ndiye aliyewaambia watu wote wakati wanalia, akaambia nyamazeni. Akawaambia hivi, tumeona hiyo nchi ni nzuri. Kwa lugha rahisi, tusiongee zaidi ukubwa wa magiant, tusiongee zaidi habari ya walivyojenga ngome zao, tusiongee silaha zao, tuongelee uzuri wa nchi na ukubwa wa Mungu tuliye naye. Acha story nyingine, nchi ni nzuri, twende tukatamalaki. Haleluya. Ndio sababu nawaambia watoto wa Mungu mnaonisikiliza, ingia katika ushindani wa kibiashara, acha woga. Kwa nini wenzako waweze? Unasema mimi mchungaji, mimi naona siwezi. Hawa wafanyabiashara wametangulia, wana uzoefu mkubwa, wao wana uwezo mkubwa kuliko mimi. Kwani walianza anzaje? Kwani wao wameshuka kutoka mbinguni? Wamezaliwa hapa hapa na wanawake hawa tunawafahamu. Wewe nenda katika ushindani, anza na zero, utaishia na billions. Acha woga. Nashindwa kujichanganya nao. Wazo linakujia uanzishe biashara ya usafiri, unaanza kuwaza malori ni mengi barabarani, watu tena kuna watu wana majina yao. Nikuulize, walizaliwa na majina? Hakuna. Ingia katika ushindani. Mungu atusaidie sana. Nikwambie kutoka moyoni kabisa, ukipasua moyo wangu utaona hili. Ninajisikia fahari na furaha nikiona watoto wa Mungu wanachakarika katika biashara bila woga. Unafika hivi unatazama hivi unafurahia. Nilienda mahali siku moja huko ndani kabisa huko kubatiza Dodoma ndani, nikamkuta mama mmoja ni mshiriki wenu humu ndani, yuko huko anachakarika, anapiga kazi, mshiriki wa hapa hapa. Nikamwambia wewe, anasema tuko hapa tunasaka hela. Nikamwambia wewe ubarikiwe na Bwana. Nina uchungu na rika la vijana. Tunatafuta kina Joshua na Caleb, vijana jasiri, vijana ambao hawaogopi kuuza karanga, maana wana target. Wako wapi? Unakuta watu wanaogopa kufanya biashara. Vijana wanataka smartphone tu, una chati tu. Ulivyochati umeingiza shilingi ngapi tangu asubuhi? Mungu atusaidie sana. Siku moja niko pale Ubungo kwenye basi la Shabibi, nikaona bwana mmoja anauza vitabu, nikampenda. Nikamwambia wewe nimekukubali, uko vizuri. Maana kuna kitabu alinielezea. Sasa nilipogundua Mchaga huwa ni watani zetu, nikamwambia wewe umeishia darasa la ngapi? Akaniambia la saba. Nikamwambia kitabu wewe kukisoma? Anasema hapana. Kiingereza unajua? Anasema hapana. Mbona umenielezea vizuri sana? Anasema natafuta mtu ananisomea, ananiambia kitabu kinahusu nini na kariri. Nikiweka hapa nakuja kusimulia, na nikikusimulia utanunua. Sasa nikamwambia nina vitabu naweza nikakuletea, kwa sababu nimekuona uko serious. Kuna vitabu nitakuletea na utapata faida nzuri uviuze. Wakati namuelezea elezea kidogo, baadaye akaniambia, unajua kuna saa akili kama inakuja namna hii. Akaniambia wewe ni mwandishi wa vitabu? Nikamwambia na kopi moja hapa, ngoja nikutolee. Nikatoa kumpa hivyo, sema nimewahi kupata clip yako moja, na clip yako, wewe ni mchungaji wa Sabato? Nikamwambia ndio. Akasema kuna kijana tuko naye hapa Msabato mwenzenu, namuita. Nikamwambia kamuite. Akaja akamuita yule kijana. Nikamwona kijana wa Kiadventista anauza vitabu Ubungo stand, amebeba vitabu vyake. Nikamwambia sikiliza rafiki yangu, umenipa moyo mkuu. Kama huna aibu ya kutafuta hela utafika mbali. Utafika mbali. Kizazi cha leo kinaogopa kuingia kwenye competition. Unaogopa. Asemi sitaweza kupambana nao. Mimi najua watu ambao ni darasa la 7 lakini wameajiri wenye masters. Waulize walianzaanzaje? Walianza kwa ujasiri. Mungu anahitaji uamini ahadi zake. Ukiziamini hizo yatosha. Anasema twende.
Anasema kwa nini? Anasema, anaelezea Caleb na Joshua, wanasimulia watu, wanaambia wale watu pamoja na ukubwa wao wote, lakini uvuli uliokuwa juu yao umeondoka. Unamaanisha nini? Anasema walikuwa wana ulinzi wa kimungu hapo zamani, lakini wameasi. Ulinzi umeondoka. Kwa hiyo sasa hivi hawana kitu, ni mali yetu. Tukiingia tunawamaliza hawa, tunatunza kila kitu kinakuwa upande wetu. Nisikilize, sikiliza hii. Historia ya dunia inapokwenda kufungwa hivi karibuni, Yesu anapokuja, lazima kazi ya Mungu ifanyike kwa kasi na kishindo cha juu. Haleluya. Injili ni bure, lakini inahitaji fedha. Unaanza kunielewa sasa? Nisikilize sasa. Usitishiwe na mafanikio ya kiuchumi ya wasiomjua Mungu, ni ya muda. Uvuli uliokuwa juu yao umeondoka. Bwana anahitaji kuwapa ninyi huo utajiri ili utumike kuimalizia kazi yake. Laiti hili neno lingeingia kwenye moyo wako ukaliamini kwa 100%, utanielewa. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Hili neno nalirudia tena, lisinki kwenye ubongo wako. Usitishiwe na utajiri wasiomjua Mungu, ni wa muda. Uvuli uliokuwa juu yao umeondoka. Baba yenu amekusudia kuchukua baraka ya kiuchumi ya upande ule kule na kuwaletea ninyi ili muutumie kumaliza kazi yake, tuingie Kanaani. Wako wapi watu jasiri ambao watasema Bwana, niko tayari kuingia? Wako wapi watu jasiri ambao watasema hata kama kwenye migodi ya dhahabu wanatumia nguvu za giza, mimi nitaingia kwa jina la Bwana na bado nitatoa dhahabu? Wako wapi watu jasiri kama hawa? Au wanabakia kuongelea ukubwa wa magiant? Au wanabakia kusimulia kwamba hapa ili upate dhahabu lazima utoe damu? Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo ina nguvu kuliko damu ya wanyama, kuliko damu ya watu. Nenda kwa damu ya Yesu, dhahabu itatoka. Wako wapi watu ambao ni majasiri kulima eka na maeka, wako tayari kuwekeza kwa ajili ya Bwana? Wako wapi? Bwana anasema sijali wingi wa watu, hata katika watu 12 nilipata wawili tu, na hao ndio niliwapa hiyo ahadi. Bwana hajali wingi wa watu. Kama wewe utaliamini neno hili, litakuwa lako. Kama utatilia mashaka, utabaki hapo hapo, wenzio watasonga mbele. Haleluya. Mchungaji mmoja juzi tuko kwenye makambi, aliniambia neno likanifurahisha sana. Walikuwa wako kanisani, anasema walikuwa wana, kama sio kununua uwanja, ilikuwa ni kununua kitu fulani, lakini kina fedha kubwa, karibia milioni 40 na kitu kama sijakosea. Ni huku huku kwenu, na natumia taswira kwa sababu. Basi mchungaji anasema wakatangaza matangazo pale, jamani tumebakiwa na milioni 20. Watu watoe, watu watoe, watu watoe, watu watoe. Watu wamepambana sana, wanatoa, wanatoa. Pastor anasema pakaja kimemo, karatasi kimeandikwa namba ya simu kwamba mchungaji, naomba baada ya ibada mnipigie hii simu ili tuonane. Naomba hayo matangazo ya hizo milioni 20 mwachane nayo, tumwabudu Mungu, mimi nitazimaliza. Mchungaji anasema aliposoma ile karatasi akampa, ni mchungaji mgeni amealikwa, akampa mchungaji wa mtaa. Mchungaji wa mtaa naye akaisoma akasema, sio tunapigwa changala macho hapa, milioni 20 mtu mmoja. Sasa matangazo ya pesa yakaisha, wananongonezana wenyewe kwa wenyewe. Sasa sijui mai kuona hilo tukio la viongozi pale mbele wameshika maiki, watu wanaambizana, mwisho akasema bwana tuache tu. Wakaamua kuacha. Ibada ikaendelea. Ile ametoka tu akampigia yule mtu, ile mtu akaja. Pastor anasema alivyokuja ile tu anasalimiana na wachungaji kumtazama hivi, wakapeana signal kama vile tumeingizwa chaka.
Hapa tumeingizwa chaka. Yule jamaa akamwambia tu watumishi wa Mungu, samahani kwanza kuwakati, ni mnyenyekevu, samahani kuwakatisha kipindi kile, ila nilikuwa nina hamu ya kusikia neno la Mungu, nina kiu. Kwa hiyo nikaona kwamba muda wa mahubiri kidogo uachwe ili tusikie neno. Kwa hiyo unasemaje? Anasema twendeni nyumbani kwangu. Bwana, huyu mchungaji anasema tukatiana moyo tu hapo bwana, twende. Sasa ananiambia cha kwanza kilichowafunga midomo wachungaji, anasema wametoka hapo nje, yule bwana anamwambia mchungaji huyu mgeni, naomba uingie kwenye gari yangu alafu hii nyingine itufuate. Pastor anasema hiyo gari nilivyoiona nikafungwa mdomo. Anasema nikaingia hapo nikakaa mpaka tunafika, tukakaribishwa. Anasema tunahitaji kuondoka, najua wengi hapa mmenitazama mnataka msubirie niseme tukala. Anasema yule jamaa akachukua kitabu anaandika cheki. No, ilikuwa ni makambi, nimekumbuka. Ilikuwa ni fundraising ya makambi. Anasema anaandika cheki ya milioni 20. Anasema tunatazamana. Alafu yule jamaa akauliza akasema, mmesema kwaya ile kwaya nayo inayokuja? Anasema ile tumeilipia. Anasema sasa kwaya moja tu. Anasema kwaya moja. Kwa nini msilete hata tatu mbili? Anasema kwaya moja ni kama milioni 2 hivi kuwasafirisha. Na akasema mmepiga mahesabu sawa sawa kweli? Sasa ni kwenye milioni 2 sasa. Basi mimi naona mlete hata kwaya tatu, ila katika milioni 2 hizo mnazosema, mimi nafikiri niwape milioni 3 kabisa kwa kila kwaya, ili pakiwa panapungua pungua vitu basi mnajazia hapo. Nikamuuliza mchungaji, mmetoka tokaje hapa? Anasema tumetoka Jumapili imefika, Jumatatu tunaenda benki. Anasema tuko pale benki hivi, tuko mkao wa kusubiria msije mkaambiwa kwamba hii ni feki. Anasema tukawapatia wale watu pale wa benki wakakagua, kuna namna yao wana confirm kila kitu, wakaambia iko sawa, tutafanya transfer kwenda kwenye akaunti ya kanisa. Simple. Baadaye yule bwana anasema, mchungaji, samahani sana, naomba msije mkatangaza, ila na mpango mwingine wa kuleta, kuna kitu Mungu amenibariki, ninawaza kuwaletea kama milioni 50 hivi. Naongelea mikoa hii, sikwambii historia mbali. Ni hapa hapa karibu karibu tu hapa. Mchungaji alinisimulia hili baada ya kusikia kwenye makambi nikifundisha hiki hiki. Wakati naita watu kwenye maombi ya uchumi, akaniambia, Pastor Mbaga, sasa unavyoongea ndipo na kuelewa kwamba Mungu anahitaji kuwaletea watu wake pesa ili zitumike kwa ajili ya kazi yake. Tunahitaji kufunga historia. Historia haifungwi kizembezembe hivi. Lazima injili ifungwe kwa nguvu. Lakini Mungu anatafuta watu wajasiri, akina Yoshua na Caleb, ambao wako tayari kusema ndio Bwana, ambao hawaulizi utafanya fanyayo, anasema tunajua, tunakuamini utatenda. Mungu aliposikia watu wanalalamika, wanasema hiyo nchi tunaona ni kubwa, inawameza watu. Ndivyo alivyosema, sema hiyo nchi inawala watu wake. Sasa kama inawala watu wake, mbona mliwakuta kama wanaliwa? Mungu anasema haya maneno walioyasema ya kutilia mashaka ahadi yangu yamenikera, nimeumia. Anasema wameshindwa kuniheshimu. Fungu letu kuu lile, wameshindwa kuniheshimu, wameshindwa kuelewa ya kwamba nikisema ninatekeleza. Sikia rafiki yangu uliyeko hapa, Mungu anapoahidi kitu, muamini. Haleluya. Anaposema nitatekeleza, nitatekeleza. Mimi sijui ni giant gani unayemwona katika maisha yako. Inawezekana ni dhambi ambayo imekushinda, ndiye giant unayemuona. Umejaribu mara kadhaa, bado imeng'ang'ania. Sikiliza, acha kuongea habari ya giant, ongea habari ya Mungu wako. Wakati mwingine unapiga magoti unapoomba na kushauri, acha kuongea jinsi ambavyo pombe imekuharibu, ile dhambi imekuchosha. Acha kuongea habari zake. Unapiga magoti, hey Mungu, nimejaribu Mungu wangu, nimejaribu Baba, nimejaribu kuacha, nimeshindwa, mfalme wa amani. Sasa unamsimulia story, anaijua kwamba tayari ulijaribu umeshindwa. Badilisha style sasa, kwa sababu kila dhambi au tendo baya ni roho. Iambie hiyo roho ukuu wa Mungu wako. Yaani piga magoti kabisa, sema tabia fulani, itaje kwa jina lake. Iambie, wewe tabia wewe, ninakupa taarifa, nisikilize, nina Mungu mwenye nguvu, atakurarua, atakumaliza wewe. Nina Mungu anayeweza. Sio kila sauti mimi naona hii imenishinda. Hakuna, hakuna. Piga magoti pale, ongea nayo, iambie Mungu wangu ana nguvu kukuzidi wewe. Haleluya. Wewe muuza nyanya pale sokoni, fika pale na nyanya zako, kabla hujazitoa namna hii, nyanya zako ziko hapo, umeweka kwenye tenga lako, au huko hakuna wauza nyanya hapo? Wako wapi? Nataka niwaone. Nyie ndio mnaosomesha watoto nyie. Mungu awabariki sana. Toa nyanya zako pale, ziko kwenye kama ni tenga ama ni kwenye ndoo, kabla hujazitoa zitazame tu namna hii, ongea kwenye moyo wako, ziambie, nakupa habari ya Mungu wangu ambaye leo atakusababisha uuzwe. Leo hurudi hata moja kwa sababu ya Mungu wangu. Haleluya. Baada ya hapo fungua, anza kuzipanga. Anza kuzipanga. Nataka niongee na mtu mwenye msongo kabla sijaomba. Maana katika vitu vinavyomaliza watu ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unashusha kinga za mwili. Msongo wa mawazo unaongeza pressure. Msongo wa mawazo unaweza kuleta hata kisukari pia. Msongo wa mawazo unaweza ukakuua kabisa hivi hivi. Usiuendekeze huo msongo. Kwa nini unakuwa na msongo wa mawazo? Ni kwa sababu unatunza, unakuza, una magnify tatizo. Unalikuza tatizo. Kwa kweli nitatoa wapi ada mimi? Ubongo unakwambia huna pa kupata. Nimeumbuka mimi. Niliwaambia mwanangu atasoma, nimekwisha kwa kweli. Inakuza. Unaendelea kukuza. Ngoja nikwambie, hata wewe ambaye unateswa katika mahusiano kwenye ndoa yako ina mgogoro, kila siku ni mgogoro mpaka umekuwa na msongo. Nikwambie, acha kuongea habari ya mgogoro wa ndoa zako ukipiga magoti mbele za Mungu. Hayo matatizo yako yaambie ukuu wa Mungu wako. Kila ukipiga magoti namna hii, sema, wewe roho ambaye unaingia kwa mume wangu ananipiga, wewe roho ambaye unaingia kwa mke wangu anakuwa mkorofi, ninakutangazia nina Mungu mwenye nguvu kuliko wewe, na anakusambaratisha sasa hivi, anakuangusha sasa hivi. Sikiliza, ona tatizo likiwa limeondoka hata kabla halijaondoka. Hiyo ndiyo imani. Kalebu aliangusha magiant miaka mingi baadaye akiwa na miaka 80. Wewe mama, wewe baba, sikiliza, kaa chumbani kwako pale, sehemu iliyotulia, fumba macho yako, anza kuiona ndoa yako ikiwa ina vicheko na furaha akilini. Anza kuiona, anza kuona baraka. Baada ya hapo mwambie Mungu asante, maana hii umenipa na imekuwa yangu. Haleluya. Naomba msimame. Kuna wimbo nilitamani uimbwe jioni, lakini naguswa moyoni mwangu uimbwe sasa. Wale jamaa zangu ambao wamejiandaa Naomba mje. Nilitamani uimbwe jioni. Jioni tutauimba tena, lakini naomba muimbe tena huu wimbo. Huu wimbo ni wa kuonyesha ukuu wa Mungu wetu. Ni wa kuonyesha Mungu anayeangusha magiant, Mungu anayetutendea maajabu. Utampa nini huyu Mungu? Tutaurudia tena na tena. Naomba usikilize kwa makini ukiwa umesimama na umuone huyu Mungu wako anavyokutendea maajabu.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila moyo wangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi, pokea uzibariki, jaza moyo, uzijaze baraka, pia na roho yangu. Baba, pokea sifa hizi, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka tena roho yangu. Mimi nitoe nini ila roho yangu tu. Nitoe nini ambacho cha thamani ila roho yangu tu. Pokea sifa hizi, tena uzibariki, uzijaze baraka pia na roho yangu.
Tuishie hapo. Asante sana, Bwana wabariki. Tunapoingia kwenye maombi sasa, tuna maombi maalum katika masaa haya. Tunakwenda kuombea jambo moja leo: ujasiri wa kuthubutu katika mambo. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kimeingia ndani yako, unasikia woga, unashindwa kuthubutu kiroho, kimahusiano, kiuchumi. Tunahitaji moyo wa Yoshua na Caleb, na baadaye tutarudi na kumwambia Mungu wetu, pokea sifa kwa kuwa haya umetuwezesha wewe. Kwa sababu ya unyeti huu, niwaombe wachungaji wote walioko hapa na wainjilisti waje hapa mbele. Pokea sifa hizi Bwana, tena uzifaze baraka pia na roho yangu. Ninawasihi wote mlioko hapa, kama unajisikia ndani ya moyo wako Ya kwamba unahitaji ujazo wa ujasiri fulani, kuna kitu kimekupa hofu, iwe ni uwekezaji, iwe ni kitu unafikiria ukubwa wa ile biashara, ukubwa wa tatizo lako, ukubwa kiasi kwamba unaona kama vile haiwezekani. Umesikia kama woga fulani ndani ya moyo wako. Naomba utembee uje hapa mbele. Tutaomba na mchungaji mmoja na mwinjilisti Magoti. Wengine watakuwa wanaomba kimoyomoyo. Baraka za wote zitakufikia hapa ulipo. Tembea tu kwa jinsi utakavyoweza. Najua hamwezi kuja wote, lakini kwa hatua chache unazoweza kufanya, Mungu anajua. Jioni kwenye somo la mwisho tutakuwa na kipindi maalum cha sadaka maalum ya umishonari. Sadaka hii na kuandaa mapema imelenga kununua vitabu vingi ambavyo tutavigawa bure kwa wenzetu. Kwa hiyo unapokuja, njoo na hilo wazo kwa jinsi Mungu atakavyokugusa ili uwe baraka kwa mtu fulani. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila roho ya. Nenda kwenye chorus direct. Pokea tena uibariki, uzifaze Baba pia na mahali hapa kuna uwepo wa Mungu. Tumia nafasi hii kumwambia akujaze nguvu. Tumia muda huu kuona ukuu wa Mungu wako kuliko ukubwa wa shida zako. Naomba zile shida zako zififie mbele ya Mungu mkuu. Mkuze Mungu kwenye akili yako sasa hivi. Usikuze shida zako. Muone Mungu katika uwezo wake ambao si wa kawaida. Ninajua hivi ninavyoongea na wewe sasa, najua kabisa kuna sauti inakunong'oneza moyoni ikikwambia wewe ni mwenye dhambi, wanaotendewa hayo ni watakatifu tu. Nataka nikuambie hili, baba yako hujamuelewa vizuri, amejaa rehema na neema. Ukisikia rehema, maana yake ni kuhurumiwa. Anakutazama, anasema nikiamua kumchukulia alivyo na dhambi zake sitamsaidia. Kilichopo nimeamua kumrehemu bure ili nimtendee mwanangu sawa sawa. Mchungaji, naomba usogee hapa na mwinjilisti Magoti. Tutaanza, tutakuja kumalizia huku. Tunakwenda kuomba na wewe hapo ulipo, omba kimoyomoyo. Karibu Pastor.
Baba takatifu sana, Mungu wetu, hatuna mashaka wewe ni Mungu. Hatuna mashaka na uwezo wako. Ulifanya zamani, unafanya na sasa. Nguvu zako, uwezo wako haujapungua. Kwa sababu tunakuamini hivi, tumekuja kwako wazima wazima.
Matatizo ambayo yanawasumbua na kuwatisha watoto wako, Bwana uliye jemedari wetu, tena umetangulia mbele, yafukuze kwa jina la Yesu Kristo. Mkutano huu Mwokozi, kila atakayetoka hapa aseme ilikuwa vyema kuwepo miguuni pa Yesu, maana amekuona wewe Baba. Mataifa watasema nini kama sio kusema wamekuona ukifanya na watoto wako? Watasemaje isipokuwa kusema ya kwamba kuna watu gani waliona Mungu duniani kama hawa? Jitetee wewe Yesu, fanya tu kwa ajili yako, maana sisi hatuhitaji chochote na hatuwezi kuheshimiwa, hata hivyo ni wakufa, ila wewe kwa ajili yako Bwana unatuhuisha tena. Asante Mwokozi, biashara umezifungua, ambao wanatamani ufaulu wa hali ya juu umewapatia. Na kuomba jambo moja tena Mwokozi, tupatie macho ya kuona majibu uliyotupatia, na tupatie moyo wa kuvumilia. Asante Mwokozi, kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Jehova Mungu wetu uliye hai, wengine waliosimama hapa maisha yao yamekuwa duni kwa sababu ya uoga. Wengine mambo yao yamekwama kwa sababu tu ya uoga. Ni Wakristo wazuri sana, wanakuja kanisani, wanachangia lesoni, lakini ni waoga. Ni waoga wa kujaribisha mambo, ni waoga wa kuthubutu, ni waoga wa kuingia kwenye competition, na wamekuwa ni waoga. Tena wengine wana maneno mazuri ya kulinda uoga. Wamesimama leo. Tunaomba Jehova, ile roho iliyoingia kwa Joshua na Kalebu, roho ya ujasiri, roho ya kutotazama majitu na saizi za majitu, roho ya kutotazama majitu yana mipango gani, bali roho ya kukutazama wewe katika ukuu wako. Hiyo roho tunaiomba masaa haya ishuke kwa watoto wako, ishuke kwenye kusanyiko hili, ishuke Jehova, kwa sababu Pastor Mchome ameomba, Pastor Mbaga akatangaza ya kwamba mahali hapa kuna uwepo wako. Naomba Jehova uwepo wako ujidhihirishe sasa, nguvu zako zijidhihirishe sasa. Roho ya uoga ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho zote za uoga toka kwenye kusanyiko hili, toka kwenye akili na mawazo ya watu, ili kuanzia sasa tukatazame ukuu wa Mungu wetu, tusitazame changamoto zilizoko mbele yetu. Tusaidie kupanga sawasawa na ahadi ulizotuandalia, kwani ahadi zote katika wewe ni kweli, ndiyo na niamini. Tufanye tuishi kwa ahadi zako, tufanye kutembea kwa ahadi zako, tusiwaze ya kwetu, tuwaze ya kwako, kwani kuna Kanani ipo Kanani ambayo tayari ulishatuandalia, ila kwa sababu tu ya uoga tulishindwa kuipata. Ila leo uoga umeisha, turuhusu tufurahie uzuri wa Kanani. Asante Yesu. Atakayeamua kuuza nyanya zikabarikiwe, atakayeamua kuuza mchicha ukabarikiwe, atakayeamua kufungua shule ikafanikiwe, atakayeamua kuchimba dhahabu akapate, atakayeamua kusoma akafaulu, atakayeamua kwenda kuposa akapate. Chochote tutakachokiamua kwa ujasiri wa leo, Baba kakiwezeshe, Baba kakifanye, Ili litimie neno lako ya kwamba ijulikane yuko Mungu anayeabudiwa. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Yawezekana kuna mtu kati yetu hapa nguvu za giza zimemfunga na ameshindwa kufikiria mambo makubwa. Nguvu za giza zimemtengenezea msongo, ameshindwa kuwaza na kupanga. Mahali hapa kuna uwepo wako. Ninaamuru kila pepo, kila jini, kila nguvu ya giza iliyoko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toweka, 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 toka kwenye fahamu za mtoto wa Mungu, toka kabisa na usirudi tena. Asante Yesu kwa sababu umetusikia. Ndivyo tunavyokuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, asante kwa kusikia maombi haya. Sasa kila mmoja aliyeko hapa umemvisha ujasiri. Ninakutukuza. Wachungaji wako hapa mbele. Sasa wakati piano inapigwa kwa sauti ya chini, wachungaji watanyanyua mikono yao kuelekea kusanyiko, ishara ya baraka. Baba, wakabarikiwa watoto wako kwa baraka hizo. Mikono iliyonyooshwa juu ikawabariki watoto wako. Hata wale wanaoangalia kwa njia ya YouTube wakapokee baraka hizi. Waliokuwa na balaa za kibiashara ziachie kwa jina la Yesu. Kila ambaye alikuwa anafanya kitu hakiendi, huu ni mwisho. Maana mikono ya watumishi wako imenyooshwa kubariki kusanyiko. Hii ni mikono kama ya Yoshua na Caleb. Hii mikono ya Musa ikiwa imeelekezwa kwa watoto wako, ni ishara ya kwamba vita wameshinda tayari. Kwa jina la Yesu, amen. Amina. Bwana wabariki sana.